Ugumu umeongezeka. Sasa kama watakwenda na mentality ya kubadilisha haya matokeo, basi inaweza kaenda ikawezekana, lakini haitawezekana bila ya kuzitumia nafasi watakazozipata. Hali kadhalika hata kwa Yanga pia na wao wanalazimika kwenda kuzitumia nafasi watakazozipata. Maana yake nini? Simba na Yanga wanapaswa kutibu kwa juhudi na maarifa ugonjwa wa kutotumia nafasi. Huu unaweza ukawa ndio ugonjwa unaoweza kuwaondoa, lakini wakiupatia tiba huu ugonjwa unaweza ukafanya surprise katika bara la Afrika dhidi ya hawa vigogo.
Unazungumziaje swala la bure? Maana yake jana kulikuwa na mtihani hadi sisi kuingia pale ilitufanya tuchukue masaa mawili tukiwa kwenye geti kuingia uwanjani, lakini pia Mamelodi walichelewa kuingia kwa sababu ya hiyo bure. Watu walikuwa ni wengi, uwanja ulijaa, lakini nusu ama robo yao walikuwa wako nje wakihitaji na kulazimisha kuingia. Tuliona mageti yamevunjwa, maboma yamepigwa na kadhalika. Hii unashauri nini wana Yanga, lakini pia unashauri vipi uongozi wa Yanga?
Unajua nacheka kwa sababu nilielezea kuhusiana na bure, watu mapovu yakawatoka. Mimi unajua nikizungumza kitu afu nikaona kimewagusa watu wamekasirika, basi mimi nafurahi kweli kweli, nasikia raha. Na unakuwa unasoma na zile comments za kienda wazimu, basi unacheka, na nyingine ikiwezekana unawajibu, lakini wanafanya kitu kibaya sana. Na nimemuona Ali akijaribu kutetea, lakini si kitu kizuri hata kidogo. Na mimi niwaambie viongozi wa kisiasa, viongozi wa kwenye clubs hizi, wasitafute sifa kwa kuwaingiza watu bure, haisaidii. Kuna siku moja watakuja wataleta madhara makubwa sana. Mfano, mimi nianza kujua kuna shida, alinipigia rafiki yangu mmoja, yeye ni Yanga sana, alafu baadaye akanipigia mdogo wangu mimi ambaye alisafiri kutoka Mwanza, naye ni Yanga lialia. Alikuwa amekuja kwa ajili ya kuiona timu yake, amekata ticket, lakini imeshindikana kuingia kwa sababu anasema wameambiwa uwanjani watu wameshajaa. So alikuwa anauliza watu watajaaje wakati mimi nina tickets ninayo. Na akawa anasema mimi kaka, ndio maana huu mpira wenu wa Kiswahili mimi siupendi. Nikamwambia sasa kama upendi na sisi ndio Waswahili, vumilia, kwa sababu ndio Waswahili wao wanatoka Tanzania. Lakini ni kitu kibaya sana, ni kitu ambacho kuna siku kama wataendelea hivi kitakuja kuleta maafa. Bahati nzuri nataka niseme katika interviews nimefanya nafikiri na wewe, kwa maana ya kwamba Jembe Sports na Global TV, katika kipindi cha maandalizi ya hizi mechi, karibu kila kitu ambacho nilikisema nimeona kimekuwa very positive, including hii ya bure ambayo mimi nilikataa, kwa sababu madhara yake yameenda kuonekana sasa hivi. Mimi unajua nimeziokota video ambazo hatuwezi kuzishare. Wanasema sijui viongozi wa Mamelodi wamezuiwa, wanasema sijui, na kuna video moja unamuona CEO wa Yanga ndio ametoka kuja kuwaingiza pale. Nimeona kuna sehemu kuna viatu vime nani, ya unajua sasa, lakini zile video we cannot share kwa sababu pia tunakuja tunaiham Tanzania, tunaiharibia Tanzania kuonekana sehemu ambayo ilikuwa haina utulivu na kadhalika, kupitia watu wachache tu labda walikuwa na hamu ya kusema mimi nimewalipia waingie.
Vurugu ilikuwa kubwa.
So kwa nini unawalipia? Kwa nini mtu kama anaipenda klabu yake atashindwa kutoa shilingi 5,000 10,000 kuja kuichangia akaiona? Kwa sababu mapenzi ni gharama. Kama mtu anaipenda klabu yake basi alipe aje aone. Na nilitoa mfano nikasema mbona hatuoni England, Arsenal, sijui Liverpool, sijui nani, timu nyingine. Mtu mmoja akasema mbona Mamelodi wanawalipiaga watu. Sasa wewe watu lazima ufanye kwa sababu kimefanya kitu South Africa, hata kama ni cha hovyo na wewe lazima ndio ukifanye. Kwa hiyo mimi nafikiri bure ingeweza kuwa mwisho wake leo. Baada ya hilo tukio lilotokea, tuachane na mambo ya bure. Sasa hivi mtu anaokwenda watu walipe. Unajua ukiangalia hawa bure wamekwenda wamejaza uwanja. Simba sio bure, lakini nafikiri baki sio asilimia kama 4-5 ili kujaza uwanja. Unajua hii ni maturity. Unaona hawa wengine wamekomaa kwenye nani kuonyesha kwamba kweli wanaipenda timu yao, na unaweza ukasema mashabiki wa kweli ni wale wanaokwenda kailipia timu yao, wakaenda wakaangalia, kwa sababu burudani kubwa kama ile unang'ang'aniaje ukienda bure? Kuna watu ambao kwa mujibu wa sheria wanatakiwa kuingia bila kulipia, kwa sababu huu ndio taratibu sahihi wa mpira huko hivyo. Unaweza kuachana huwa hawazidi hata asilimia 5 saa zingine ya wale wanaoingia pale. Kwa hiyo hii bure nafikiri ingeishia hapa. Viongozi wa Yanga wameonyesha wanawapenda mashabiki wao, lakini mashabiki wao wanaweza wakawapenda kwa kuangalia utaratibu wa vitu vingine, kwenye ofa za jezi kuwapunguzia, ofa za bidhaa za klabu na kadhalika na kadhalika. Alafu kwenye mpira huko waachie walipie pia, ili na wenyewe wapime hao mashabiki wana hamu gani au wana ile wasema desire to support their club kuliko kuwa wanafanya haya mambo ya bure. Mamelodi wamelalamika, nimeona. Sijajua kama watalalamika CAF na kwingine, lakini pia haya mambo ya bure ndio imekuwa sehemu ya yote haya yaliyokuja kutokea.
Kwa hiyo tujifunze tunapokwenda kucheza kwenye mechi kubwa kama hizi, tuwe tunafuata utaratibu ambao uko sahihi. Lakini nilizungumzia bure, kama unakumbuka kwamba mtu akilipa faida kwa klabu ni sehemu ya kipato. Wakasema walilipiwa. Nikauliza kwa nini watu wanapenda kulipiwa? Sikupata hilo jibu, lakini madhara yangekuwa makubwa, ingeweza kuleta kitu kibaya zaidi.
Pongezi kwa jeshi la polisi, kama wangeweza kutumia nguvu kwa hali iliyokuwa nje, huenda sasa hivi tunavyozungumza bendera iko nusu mlingoti. Una nini la kuambia jeshi la polisi?
Nimeambiwa kwamba walifanya kazi yao vizuri na ni kweli tunapaswa kuwapongeza, lakini tuliwapa kazi ya necessary, ni kazi ambayo haikuwa hata inastahili kutokea, lakini tuliwapa hiyo kazi kwa sababu ya matakwa ya kufurahishana tu na mtu mmoja wawili kutaka kuonekana amefurahisha watu wengine, lakini inawezekana pia mfurahishaji pia alikuwa na malengo mazuri, lakini nafikiri kuweza kuwa kuna njia nyingine nzuri ya kuwafurahisha watu. Kwa hiyo tuwapongeze jeshi la polisi kwa kazi yao nzuri, kwa sababu mara nyingi polisi nao wamekuwa ni kama waandishi, mara nyingi kazi yao ni kulaumiwa. Kazi ya uandishi unajua toka umeianza ni kulaumiwa tu, na especially ukiwa ni yule msema kweli. Kwa hiyo polisi nao mara nyingi imekuwa ni hivyo, lakini wanapoifanya kazi yao vizuri, basi tuwapongeze kwa kuifanya kazi yao vizuri, wameweza kulitatua hilo tatizo bila maafa. Kama nimesikia kuna watu baadhi wameumia, lakini bora hivyo kuliko kutokea maafa. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kazi nzuri walioifanya, lakini tufanye na sisi kitu ambacho kitawapunguzia polisi kuingia kwenye ugumu wa kazi kama hizo bila sababu za msingi.
Again, akiwatia moyo kuamini kwamba bado wana nafasi ya kufanya vizuri kule Cairo, lakini kama mashabiki baadhi wanaamini safari yao imekwisha kwa sababu wameshindwa kutumia uwanja wa nyumbani vizuri. Una comment gani juu ya hili?
Kama mwenyekiti au kama kiongozi lazima awape moyo wachezaji wake. Kiukweli Simba boli walipiga siku zile. Walicheza mchezo vizuri sana, lakini mwisho walishindwa kuzibadilisha nafasi kuwa faida. Na Ahly wakawaonyesha ule ukubwa. Unajua one shot on target ikatengeneza goli, halafu wakatengeneza ubora katika ulinzi. Lakini hata ukiangalia Ahly ubora wake sio kwenye defense. Ahly ubora wake kwenye offense, ambao Simba utarajia ubora utakuwepo Cairo. Kilichotokea ni kwamba baada ya kuona wamepata lile bao, walitengeneza ulinzi kwa kuwashambulia Simba, kuwapa stress, lakini bado Simba wameweza kupenetrate kwenye ngome ya Ahly na wakawa kuna nafasi ya kufunga, lakini wakashindwa kuzitumia nafasi. Kuna kitu watu hawataki kukisema. Hata juzi nilikuwa naongea na mchambuzi mmoja kutoka Egypt. Yeye ukiachana na watu kulalamika na Inonga, yeye alikuwa anahoji kosa la Mohamed Hussein, na mimi ndio ilikuwa swali langu hilo. Unajua haya makosa kwa fullbacks za Simba yamekuwa yakitokea sana mara nyingi kwenye mechi za kimataifa na yanaadhibu Simba. Kosa namba moja lililoiadhibu Simba kabla halijatengenezwa na Inonga baada ya kukosea ni kosa ya Mohamed Hussein kupitwa na Mohamed Hani. Amepitwa kirahisi sana, sio kwa defender wa kushoto ambaye anajua kama beki kama Hani akikupita, au kama vile umeona, angalia Yanga namna walivyofanikiwa kumdhibiti Mudau, hakupiga zile cross zake kwenye zile runs anazozifanya, lakini Mohamed Hussein alipitwa kirahisi sana. Ile ndio ikaenda kutengeneza kosa katikati pale, ile goli likatokea. Lakini ukiwasikia watu wanasema huyu Inonga, hii Inonga, hakuna mtu anamtaja Mohamed Hussein. Mpaka mimi nasema watu mpira wao wanauangalia vipi? Nafikiri bado mabeki wa pembeni wa Simba wanalazimika kwa uzoefu wao kuendelea kuongeza juhudi kupunguza makosa ambayo yamekuwa yakiadhibu timu yao na especially kwenye mechi za kimataifa. Mechi kuikatia tamaa haitakiwi. Simba pale Cairo imeshawahi kufanikiwa kufunga mabao. Simba pale Cairo imeshawahi kufanikiwa kuandika record. Unajua Simba nafikiri yes, ni ndio timu pekee ya Tanzania imewahi kushinda kwenye Cairo International Stadium dhidi ya mabingwa wa Misri, dhidi ya mabingwa wa Afrika, dhidi ya timu bora Afrika, wakati huo ilikuwa Zamalek. Maana yake nini? Simba watakwenda sio wana jambo geni pale, watakwenda wakiwa wanajua kwamba inawezekana kwa sababu waliwahi kufanya, lakini lazima wakubali mechi ya Dar es Salaam imewatengenezea ugumu maradufu. Kwa maana yake kazi ya kwao wanakwenda kuifanya sasa kama katapira. Kama wangeweza kuifanya kama gari ndogo, lakini sasa wataenda kuifanya kama gari kubwa yenye uwezo wa katapira kupambana na Cairo. Ahly ndio wanakuwa sasa, unawaona wale Ahly wenyewe. Kwa kule watakwenda kufunguka. Simba watarajia mashambulizi mengi. Manake cha kwanza Simba wanachotakiwa kwenda nacho kule, kuwa na uhakika kwenye ulinzi. Defense yao lazima iwe bora kuliko iliyokuwa Dar es Salaam, kwa sababu kule watakwenda kukimbia sana, runs zao zitakuwa tofauti na hapa, crosses zitakuwa nyingi, speed itakuwa kubwa, na nafikiri uliona kwenye mechi yao na Yanga ilivyokuwa. Kwa hiyo kuna utofauti huo. Lakini cha pili, Simba watengeneze ubora wa kufuta makosa yao ya kutumia nafasi. Cairo wakipata nafasi mbili wafunge tatu, lakini kama hawatafanya hivyo, niamini mimi na Cairo wataweza kupoteza pia, na basi tutakuwa safari ya robo fainali imeishia hapo na watashindwa kufikia rekodi yao ya kufika hatua ya nusu fainali ambayo wamekuwa wakiitaka.
Unadhani Benchika apate kitu kutoka kwa Jobe na Fred?
Bado na nafikiri nimeona akimlaumu Ntibazonkiza, ingawa mimi naungana na watu ambao walikuwa wanahoji kuhusiana na swala la mabadiliko ya Ntibazonkiza, kwa sababu mimi nilihisi au niliona kwamba ilitakiwa mapema kidogo, yaani angalau dakika 20 za mwisho angekuwa tayari ameshakwenda nje kumpisha Job naye aweze kuonyesha alichonacho au mwingine, lakini bado Simba hawana a clinical finisher. Unajua hata aliyowafunga Simba ni kijana mdogo ambaye kama angefanikiwa kwenda kwenye AFCON, kwa sababu alikuwa ameteuliwa kwenye timu ya taifa ya Egypt, halafu akaumia kabla timu haijaenda. Kama angeenda, yeye ndio alikuwa mchezaji mdogo kuliko wote kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Egypt, na yule ndio kijana mdogo amekwenda kuwaadhibu Simba, lakini wachezaji wazoefu wa Simba ambao wamepata nafasi hawakuweza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sehemu ya kama vile chagizo kwao kuangalia kwamba wanaweza wakafanya nini kwa uzoefu wao ili kuisaidia Simba. Kwa kifupi, Simba walicheza vizuri lakini wakashindwa kuzitumia nafasi. Lakini kingine ambacho wanapaswa kukitambua, uwezo wa mlinda mlango wa Ahly kwamba uko juu sana. Kwa hiyo ili kumfunga unahitaji kujiandaa kweli, kwa sababu ni kipa ambaye ana maono au ni mjanja kujua unataka kufanya nini mapema, na ndio maana alikuwa kizingiti kikubwa kwa Simba. Kwa hiyo unapokutana na kipa ambaye ni quality kubwa, lazima na wewe ujue utafanyaje ili kuweza kumbeat na kuweza kuiandikia timu yako bao. Kwa hiyo mimi ninaamini wachezaji wa Simba especially ambao wako mbele watakuwa wanalifanyia kazi hili. Lakini hata watu wanawazia wafanye nini ili waweze kufunga. Makosa kama yale ya kina Mohamed Hussein yaliyotengeneza kosa la kwa Inonga yakiendelea kutokea Cairo, Simba wataadhibiwa na zikiwezekana zaidi ya bao moja.
Kwa upande wa Kibu, performance yake unazungumziaje?
Kibu naona siku hiyo aliamua. It was good. Nafikiri hata ungechukua kwenye level ya 1-on-1 ya wachezaji wa Ahly na Kibu, ingekuwa ndio yuko scout pale anaambiwa bana, chukua wing moja, labda kati ya watakaochukua wing moja kutoka Ahly moja kutokea Simba, basi naamini siku hiyo Kibu Dieng.